Meru. Tuelekee Trans Nzoia ambapo vijana katika kaunti hiyo wanaitaka serikali kuwatengea miradi ili kuwapa fursa kujipatia mapato na kuzuia wengi kujiingiza katika masuala ya uvunjaji sheria na vile vile kushiriki ulanguzi wa dawa za kulevya, hasa msimu huu wa sherehe nyingi tu za likizo na vile vile Krismasi. Collins Shitiabai ana mengi zaidi sasa kutoka mjini Kitale. Collins.
Nimrod, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, vuguvugu la vijana linakutana hapa mjini katikati ya mji wa Kitale ili kujadili ni mbinu gani watatumia ili kuhakikisha kwamba vijana pia wanaanza kujipatia mapato, ndiposa wasiweze kujiingiza katika masuala ya uvunjaji sheria na pia masuala ya ubugiaji dawa za kulevya. Na hapa niko na baadhi ya vijana. Je, ni miradi gani ambayo mngependa serikali waletee? Kwa sababu kwa kipindi kirefu tumekuwa na Youth Fund, tumekuwa na miradi ya vijana, lakini hilo bado halijabadilika. Bado vijana wamekuwa wakitekeleza uhalifu na kutumia dawa za kulevya.
Kwanza kwa majina naitwa Oyaro K Oyaro. Mimi ni kiongozi wa vijana huko Trans Nzoia, pia mkereketo wa masuala ya vijana na uongozi bora. Kuna njia mingi sana ya kusaidia vijana. Kwanza ukiangalia mahali kama Trans Nzoia, Trans Nzoia inajulikana kama watu wa ukulima. Huku tukianza na kitu kama vile vijana na kilimo, then we invest mambo ka agriculture kwa mfano. Vijana waweze kusaidiwa mambo kama funds wafanye ukulima. Alafu kana na ukulima waletewe zile technologies ambazo ni za kisasa. Kuna vijana ambao wanaweza fanya ukulima niweze kuwasaidia na wasijihusishe na mambo kama vile ya uharibifu. Alafu kuna wale vijana ambao wangependa kufanya biashara. Lakini unapata kwamba hawana funds. So vijana kama hawa pia wanastahili wasaidiwe ili waweze kufanya biashara. Na ukiangalia wamesema kumekuwa na kitu kama vile youth fund. Youth fund ni kitu mzuri sana, lakini utagundua kwamba process ya kupata hii pesa imekuwa tedious kidogo, ilikuwa inasumbua kidogo. So unapata kwamba vijana wana register group, wanakaa mwaka mzima ama miaka 2 ama wanakaa zaidi ya 7 ndio wapate pesa. Na hizo pesa ilipata ni process kubwa sana. Kwa hivyo serikali ingepunguza zile policies kwamba vijana kupata hii pesa ikuwe ni rahisi kwao sana, so that waweze kunufaika na kuitumia vizuri sana. Then also you realize that kwamba huku mahali kama Trans Nzoia ama Kenya nzima, jua kali industry ndio imebeba vijana wengi sana.
Okay. Na sasa umesema kuhusiana na tedious process. Je, ni process gani na gani ambazo unasema ni ndefu sana?
Unajua unaambiwa kwamba hii kitu kienda sijui mmekuwa kwa muda mgani, mmekaa kwa muda mgani, enda msaini hii, enda ufanye hiki, unatuma bank huku, unaenda KRA wanakusumbua, unakimbia pale, unaenda sanya hiki, chukua kilo, unapata kwamba vijana wanachoka haraka sana. Ukienda KRA wanakuzungusha, unapata kijana ame give up. Kwa hivyo serikali, kama we ni kijana na uko na ID, enda pale patiwa pesa kuja fanya. Alafu na ingine yenye Ruto amekuja nayo juzi, hii Hustler Fund. Hii kulingana na mimi ni is a sophisticated kind of handouts kwa vijana.
Asante. Njenga, mwenzako amesema kwamba swala la vijana linakabiliwa na wakati mgumu kupata hizo fedha kwa sababu ya process ndefu. Je, ili kurahisisha process hii ndio muweze kuingilia katika masuala ya biashara, mnataka serikali iweke mikakati gani?
Kwa majina naitwa Njenga Karume au msemaji wa vijana wa jamii ya Kikuyu Trans Nzoia hii. Upande wa project za serikali haswa, kwanza naona wakati vijana wanapatiwa pesa kuna Hustler Fund ambayo imekuwa ikipatianwa. Kwa upande wangu naona serikali kidogo hapa hivyo haikufanya jambo la busara. Ingewapatia kitu tangible projects ambao kama ni mashini ya car wash vijana wapatiwe wafanye nini? Waoshe magari. Kama ni tractor sama nini, watafutiwe tractor moja hata kama ni kama kikundi wafanyie kazi, lakini kuwapatia cash kwa wakati huu ambao kila mtu anajua madhumuni ya kufanya biashara ni kupata pesa. Tayari ushawapa pesa, washaanza kutumia. Ukipatia kijana 500 saa hizi na baadaye labda na receive 475, ile 25 labda ndio inaseviwa, ile 475 kijana saa hizi labda una pesa ya maziwa una nini, ukifika jioni unaona ai, sinitumie hii, mambo ingine itajipanga baadaye kesho labda.
Je, unaona kwamba baadhi ya vijana bado wanaendelea kujihusisha na masuala ya dawa za kulevya na uvunjaji sheria licha ya kuwepo kwa hizi funds nyingi kwa vijana? Ni swala lipi? Kwa sababu nyinyi mnasema iwapo vijana watahusishwa katika miradi mbalimbali itapunguza swala hilo. Ni nini inafanya bado vijana wanakuwa na msukumo huo?
I think kitu ambacho kinahusisha vijana wetu kwa hizi sarakasi ambao unaona labda kutumia madawa, drugs addiction na whatever na michezo mibaya mibaya hivi ni frustrations. Kama serikali ingeweza kuweka mikakati haswa, labda kijana ambaye anafika labda akifika form 4 hivi Anapelekwa kwa NYS direct, anapatiwa mafunzo, wana mold direct tu kutoka shule, si ati tena anakaa miaka 2. Ukikaa miaka 2 tena baadaye labda unapata ukuta ushabomoka. Ni heri kujenga ufa mapema kabla hiyo, sababu unapata vijana huku nje ni kitu ambayo labda angeweza kujiokoa mapema ama angeweza kuokolewa mapema na mzazi ama labda na serikali, lakini ameachiliwa tu kwa muda tu, baadaye wanasema labda baadaye ndio utakuja kumsaidia, lakini nakuwa labda ishafanyika, maji yashamwagika, hizi zoleka.
Mwisho, nyinyi kama viongozi wa vijana katika kaunti ya Trans Nzoia, je, ni miradi gani mnataka vijana waweze kuhusishwa ndiposa Trans Nzoia vijana wasiweze kuingia kwa mambo mabaya?
Vijana wa Trans Nzoia ningeomba wahusishwe katika miradi haswa ile tangible projects. Wacha vijana wa Trans Nzoia wahusishwe haswa katika mipango ambayo inakuja, vitu kama garbage collection. Garbage collection ni vijana ambayo hapo awali ilikuwa inaitwa kazi mtaani na tukasikia kidogo imeondolewa, ingerudishwa haswa, vijana wahusishwe one on one directly, ili kijana aweze kujizolea labda kidogo, na pia akuwe busy, aache kutumika kila saa kwa mitandao na vitu vingine vile. Naam.
Ni viongozi wa vijana hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba iwapo serikali itatafuta mbinu ya kuhakikisha kwamba vijana wanapata vitu ya kufanya, basi huenda hawatajihusisha na masuala ya uvunjaji sheria na eneo hili haswa kaunti ya Trans Nzoia itakuwa salama. Japo nimewasikia kwa umbali wakisema kwamba pia wahusishwe katika miradi ya kwenda kutekeleza kilimo shambani. Sijajua kama vijana hao wako tayari kuelekea shambani. Kutoka kwangu mimi ni Collins Shitiabai, kwako Nimrod.